Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, leo hii tuko mkoani Morogoro na hapa nilikosimama ni kwenye mnara wa saa unaopatikana ndani ya kituo cha mabasi cha kisasa kabisa cha Msamvu hapa mji kasoro bahari, yani Morogoro. Nikujuze tu kwamba kituo hiki cha mabasi ndicho kituo cha kisasa zaidi kuliko vyote nchini Tanzania, lakini pia ni moja kati ya vituo bora kabisa vya mabasi vinavyopatikana katika nchi za Afrika ya Mashariki. Hiki kituo cha Msamvu, na stori ambazo zilipata kusikika kuhusiana na kituo hiki cha Msamvu ni kwamba Waluguru na watu wengine ambao walikuwa wanafika hapa walikuwa wanapigwa sana hela kuambiwa kwamba hii ni meli kubwa sana ambayo inakwenda Zanzibar. Tuko na mmoja wa mtu ambaye yuko stendi kwa muda mrefu sana. Hebu tupate kumsikia mwanangu. Ni aje babu?
Safi bwana, hapa Msamvu asilimia kuna abiria wengine makabila mengine kama tofauti, mchanganyiko tu ya makabila. Hii asiseme makabila ya mtu au sio bwana. Walio wengi walikuwa wanadanganywa, wanaambiwa kwamba hii ni meli, umeona, hii ni meli inasafiri kwenda sehemu tofauti mbalimbali. Kwa hiyo siku na siku, kwa vitu kama hivyo ndo baadaye ilikuja vikapotea.
Labda vitu hivyo vilikuwa wanaambiwa kipindi gani?
Yaani wakati ile jengo ndo limeshajengwa, yaani bado tu kuzinduliwa. Kwa hiyo abiria akipita kama hapa anaulizwa, anaambiwa nataka ende Zanzibar au sehemu tofauti, anaambiwa hii ndo meli, yani watu wanachukua kwa staili kama kwa baadaye serikali kuja kugundua kwamba wanadanganywa, baadaye ikabidi ndio ikawa hivyo, kabidi watu wakashtukia wakapita wadhibiti kwamba hamna kwa vitu kama hivyo kwa vinatokea. Mtu anakuja hapa anasafiri kama atakwenda Zanzibar au tofauti, yaani makabila tofauti tofauti, sio Wasukuma tu au makabila mengine, hapana. Walikuwa wanadanganywa, wanaambiwa kwamba hii ni meli inaenda sehemu fulani. Kwa vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi hapana.
Kwa hiyo sasa hivi watu washajanjaruka kiasi kwamba huwezi kumwambia tena mtu hiyo ni meli.
Wameshajua kwamba hii ni stendi ya mabasi, ambao stendi ya mabasi ya kwenda mikoani sehemu tofauti tofauti kama Iringa, Mbeya, Mwanza, Kahama, Tabora na sehemu tofauti tofauti. Ila mara kwanza walikuwa wanadanganywa kwa pale, wanaambiwa hii ni meli.
Au sio? Kwa hiyo kipindi ambacho wanadanganywa wanaambiwa kwamba hii ni meli, walikuwa wanapigwa shilingi ngapi labda?
Kiasi cha hela cha kawaida tu, mtu mwingine anaweza kati, yani kiasi cha pesa cha kawaida, sio nikakitaja, ni cha kawaida. Mwingine ndio hivyo, pengine 10,000, 15,000, 20 ndio hivyo. Kwa hiyo kuna siku maisha uchana, ila baadaye kuja kushtukiwa na nini, ikabidi serikali kuja kuchukua vinani, ikabidi ndio waache staili hiyo.
Sasa wewe mwenyewe hebu tuongee wawili sasa. Wewe ushae kumwambia mtu hii ni meli ukampiga hela?
Mimi sijae kumwambia, ila Si kweli.
Kweli?
Ila isipokuwa tu kwamba mtu kama anakuwa hajui unamuelewesha bwana, hii ni stendi ya mabasi. Ila kwa mtu mwingine, kwa watu wengine walikuwa wanachukulia, yani walikuwa wanawadanganya watu kwamba hii ni meli hii.
Au sio? Ni kikubwa tunachotaka kufahamu leo ni hicho hapo kuhusiana na stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Morogoro hapa stendi ya Msamvu, ambayo ni stendi ya kisasa sana na bado ni stendi mpya na ni moja ya kitu ambacho kinawavutia watu wengi sana wanaofika mkoani Morogoro. Kaa ukifahamu hilo hapo. Naitwa Sabi Blessed.